Bila shaka mwana SnS umefuatilia vipindi vingi sana ya Darasani na Counsellor Salome. Leo tunajifunza kuhusu maadili. Darasa lililopita tuliangalia ni namna gani wazazi au walezi wawe na mwongozo mmoja wa malezi na makuzi ili kutoa kile kitu kilicho bora kwa mtoto, kumjenga awe mtoto ambaye ni binadamu bora baadaye aweze kukabiliana na maisha. Leo katika maadili kumekuwa kuna namna nyingi ambayo watu wanakuwa wanayajadili tu. Ukisikia hata huko mitandaoni vitu ambavyo vinatokea vinaripotiwa, tunaona watu wamekosa maadili, sio waadilifu. Vipo kila sehemu, tunaona kazini, tunaona kwenye siasa, tunaona kwenye familia, namna ambavyo watu wamekuwa wakirusha picha zao kwenye mitandao zinatuonesha ni namna gani hawa watu wana maadili kiasi gani. Sasa tunapozungumza maadili, maadili ni nini? Wewe mwana SnS unafahamu kuhusu maadili, kwa sababu ni wengi sana tumekuwa tukilitaja tu hili neno. Maadili ni nini? Maadili hakuna tafsiri ambayo tutasema ni tafsiri ya kidunia ambayo inasema kwamba hii ndiyo tafsiri halisi ya maadili, kwamba ni moja. Lakini tunapoyajadili maadili tunazungumzia kile kiwango cha mema na mabaya. Mema na mabaya, hayo ndiyo maadili. Kiwango cha mema na mabaya ambayo mtu anakuwa nayo ama anafahamu. Na maadili tunayapata, tunajifunza kutoka katika familia zetu. Hivyo basi shule ya kwanza ya maadili mema ya mtoto ni nyumbani. Na kumbuka kwamba tunapozungumza maadili hatuzungumzii yale mema na mabaya. Kile kiwango chake cha mema na mabaya ndicho ambacho kinatupa neno maadili. Sasa tunajifunzaje mema na mabaya? Ni kutokana na vile ambavyo tunaishi, vile ambavyo tunajengwa. Sasa hakuna mtu mzima ambaye tunasema sasa anajifunza maadili, japokuwa kuna shule ya maadili tunaita. Ehe, na hii ni kuendelea kujifunza zaidi na zaidi, lakini shule ya kwanza kama ambavyo nimetangulia kusema ya maadili ni nyumbani. Na tunapozungumzia kuhusu nyumbani ni pale ambapo wazazi, baba na mama au walezi ambao wanaweza kawa ni nje ya baba na mama, wanatoa kitu gani kwa mtoto, hasa pale ambapo anajua kwamba ninatakiwa kufanya kitu fulani na sitakiwi kufanya kitu fulani. Ndio tunapata kile kiwango cha mema na mabaya. Mtoto anajua hili ni baya, hili ni jema, anajifunza. Kwa hiyo ndio maana ni vizuri sana kwako wewe baba na mama kuwepo kwenye maisha ya mtoto ili uweze kumpatiliza maadili, kwa sababu ukiacha ajilee mwenyewe pasipokuwa na muongozo wako, anashindwa kujua kipi ni kizuri kufanya na kipi ni kibaya kuto kufanya. Kwa hiyo mpaka hapo natumai kabisa utakuwa umeona ni namna gani maadili wewe mzazi na mlezi unahusika nayo kwenye maisha ya mtoto. Tusije tukalaumu tu baadaye kwamba mtoto huyu hana maadili. Hapana, kwa sababu wewe hujasimama kwenye nafasi yako, uanze kusimama sasa hivi. Sasa tukiangalia, unaweza ukawa unajiuliza, haya maadili ambayo tunayasema hapa, mtoto anajifunzaje kutoka kwako, kutoka kwa mzazi, kutoka kwa walezi? Ni mtindo wa maisha ambao mtoto huyu husika anaukuta kwenye maisha ya familia fulani. Pale ndipo ambapo anajifunza kilicho kizuri na kilicho kibaya. Ndiyo maana maisha ya mtoto yoyote yeye anafanya kitu kutokana na vile ambavyo akili yake inamtendesha, kutokana na mazingira yake yalivyo, nini ambacho anakiona mbele yake, kuruhusu milango yake ya fahamu kufanya kazi. Natumai wote tunafahamu milango ya fahamu ni nini. Kwa hiyo mwisho wa siku kile chochote ambacho anakifanya inategemea matokeo ya kile anachokifanya yanampa kitu gani, mazingira yenyewe husika. Kwa mfano, nitakupa mfano mdogo sana. Mtoto anaweza akawa yupo katika mazingira ambayo kuna moto, pasipo wewe mzazi kumwambia usiende kwenye hiyo hatari, na pengine ukamwambia usiende huko, lakini pale ambapo atausogelea moto, atakapoona matokeo yake kwa kuhisi lile joto la moto kupitia mlango wake wa fahamu ambao ni ngozi, mtoto ataiogopa ile hatari, pengine kwa kuungua ama tu kwa kulihisi lile joto na kuhisi ile hatari. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunasema mtoto anaweza kuona ama kujifunza jambo baya ni lipi na zuri ni lipi. Sasa ndivyo ilivyo hata katika tabia na mienendo ya watoto. Yale ambayo Wanayaona sisi tukiyaishi na kuyaruhusu yawepo kwenye maisha yetu, yanawafunza kwamba aha, huu ndio utaratibu, hii ndiyo kanuni ya maisha kwenye jamii yangu ama familia yangu. Kwa hiyo maonyo ni jambo lingine. Unachokiruhusu mtoto anajua, aha, kama kimeruhusiwa, baba hakisemei acha, hasemi hapana, manake hiki ni ndio, mtoto anakiishi. Na kile ambacho utasema acha, hapana, kwa kujirudia rudia, kwa sababu watoto wanakuwa hawaelewi ndani ya siku moja, wanahitaji kupata mwendelezo wa yale maonyo ili wazidi kuelewa kwamba kitu fulani hakiruhusiwi au hakitakiwi kufanyika hapa nyumbani. Kwa hiyo kupitia maonyo mtoto anajifunza maadili, anakuwa anajua kile kiwango cha mema na mabaya. Na kitu kingine cha tatu, na ningependa kukomea hapa kwa leo, ni mtoto anapojichanganya na watu wengine. Wakati sasa hivi tumekuwa tuna changamoto kwenye jamii ya kufungia watoto wetu. Mtoto kuishi na wewe ni jambo moja hapo nyumbani kwako. Ni kweli kabisa, unampa mwongozo mzuri, unamfundisha kujua kibaya ni kipi na kizuri ni kipi. Lakini sasa ili aweze kuelewa kiwango cha ubaya huo na uzuri huo, ni lazima achukue hayo maarifa aweze kuishi na watu wengine, kwa sababu tunapozungumzia maadili sio jambo la sehemu moja. Tamaduni zinatofautiana. Kanuni ya sehemu moja na kanuni na taratibu ya sehemu nyingine inatofautiana. Kwa hiyo anapotoka akaenda kuishi sehemu nyingine, ndiyo huko sasa kwa majirani, pengine ni shule, kwa ndugu jamaa na marafiki na jamii kwa ujumla wake inavyomzunguka. Anapokuwa ameishi katika eneo hilo, vile vitu vingine anavyokutana navyo kule na pengine ni tofauti na namna ambavyo anaishi ndani. Yaani kwako ambacho ni ndio, kwa mtu mwingine kinawezekana kikawa ni hapana. Kwa hiyo mtoto anajifunza kwamba aha, hata kama nyumbani kwetu tunaruhusiwa hiki, kumbe kwenye familia nyingine hakiruhusiwi. Ndio ile tunaita miiko. Kwa hiyo mwisho wa siku maadili huwezi kuyatofautisha unapojadili tamaduni. Kwa hiyo mtoto unapompatiliza maadili unamsaidia kuishi kwenye utamaduni wa kwako, lakini pia kuishi na kutambua utamaduni wa watu wengine. Na pale ambapo anakuwa anatoka nje ya familia yako, anajua kuishi na watu wengine kuendana na tamaduni zao pasipo kuiga ama kuvuka mipaka ya kile ambacho sio sahihi. Kuna vingine ambavyo anaweza akavifanya hata kama nyumbani ni ambavyo vinasemekana kuwa ni hapana, pasipo kumwathiri. Ni kwa sababu tu ni utamaduni wa nyumba yako umeamua kwamba kitu fulani ni hapana, lakini akaenda sehemu nyingine akakiishi. Kwa hiyo ni vizuri sana kutumia muda wako wewe mzazi na mlezi ambaye unaniangalia sasa hivi kupatiliza maadili kwa mtoto ili ajue kile kiwango cha mabaya na mema anapokuwa nyumbani na kiwango cha mabaya na mema anapokuwa anahusiana na jamii nyingine, na kuelewa mwisho wa siku mtoto huyu anakuwa ni mtu mzuri sana ambaye anaweza kuongeza thamani kwenye jamii yake, na hata yeye anapokuwa na familia anapatiliza jambo hili la maadili kizazi na kizazi. Mpaka hapo mimi sina tena la ziada, mwana SnS. Nitafurahi sana kama nitapata swali, nitapata comment yako kuhusiana na darasa hili na kingine chochote kile ambacho unatamani tujifunze katika darasa hili la malezi na makuzi darasani na Counsellor Salome. Mpaka wakati mwingine,